Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Happy New Year. Jamani, naona watu wanachoka.
I see people are tired.
Happy New Year, Happy New Year, mshangilie Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ambia jirani yako hakuna kukata tamaa.
Tell your neighbor there is no giving up.
Yesu yuko pamoja nasi.
Jesus is with us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ni siku yetu ya kumshukuru Mungu,
Today is our day of thanksgiving,
na tulitamani kushare neno la Mungu fupi ili tupatie mwelekezo wa kwenda kumshukuru Mungu.
and we wanted to share a brief word just to give us guidance in our thanksgiving.
Maana neno la Mungu ndio linakwenda kuwa na uongozo mzuri katika maisha yetu.
For the word of God carries good guidance in our lives.
Najua siku ya tatu tena tulikuwa hapa katika ibada yetu ya kumaliza nayo mwaka,
We were here on Wednesday for our New Year's service,
na tulijifunza somo linasema anza mwaka na Bwana.
and we started a teaching that said, start the year with God.
Na tulijifunza kwamba mwaka unapofika kumwisho
And we learned that at the end of the year,
tunakumbuka ambapo kule Mungu alitutoa,
we remember where God brought us, and we learn from it,
tunajifunza na tunakwenda kuendelea tena mbele.
and then we continue forward.
Kwa hiyo anza mwaka na Bwana.
Therefore, begin the year with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Maana ukianza na Bwana na utamaliza na Bwana.
For if you begin with God, you will finish with God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na siku ya leo
And today,
tutakwenda kusimama tena
let us stand
neno nzuri ambayo Mungu ametupa katika kitabu cha Zaburi
and we'll read the good word in the book of Psalms
ya 124 1 hadi 3.
124, 1-3.
Kuna neno nzuri sana Mungu ametupa mahali hapo.
There is a beautiful word the Lord has given us in this passage.
Hebu nitaomba kunisikiliza kabisa, msikilize Roho Mtakatifu.
I will ask that you listen to the Holy Spirit attentively.
Zaburi 124 1 hadi 3.
Psalms 124, verse 1 to 3.
Tutasoma katika jina kuu la Yesu.
Let us read in Jesus' name.
Biblia inasema kwamba kama si Bwana aliyekuwa upande wetu, Israeli na iseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa upande wetu wakati watu walipotuinukia, basi wangetumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Hilo ndilo neno la Bwana.
That is the word of God.
Nakwenda kutulia.
We may take our seats.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutakwenda kujifunza teme yetu inasema kama si Bwana
Our message says, if the Lord
aliyekuwa upande wetu.
had not been on our side.
Amena.
Amen.
Kiangalia neno hili
If you look at this,
ni neno linakuya na mkazo.
it is something that comes with great emphasis.
Kama si Bwana
If the Lord had not been on our side.
kuwa upande wetu. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Najua mpendwa, kuna mahali ambapo Mungu alikutoa katika mwaka huu uliopita.
I know, beloved, there was a place God brought you from in this past year.
Maana mwaka huu haukuwa rahisi wewe kuvuka katika mwaka huu.
For the past year was not easy for you to cross to this new year.
Hata wewe kwa akili zako, kwa fahamu zako, kwa maarifa yako, kwa vile unavyoona kwa macho, wewe mwenyewe uko shuhuda.
Even with your understanding and comprehension, you are a witness.
Na andiko hili wana wa Israeli
And the children of Israel in this scripture,
walitumia andiko hili. Daudi aliwakumbusha
David reminded them
Kuangalia vita ambao Mungu aliwapigania,
To look upon the war that God fought for them, the war that they faced with other nations, with the Philistines.
vita vya kitaifa vya Wafilisti. Mungu akasimama upande juu ya wana wa Israeli.
And God stood beside Israel.
Daudi akakumbusha taifa la Israeli, kama si Bwana kuwa upande wetu, hakika adui angetumaliza.
David reminded the Israelites, if the Lord had not been on our side, amen, truly the enemy would have devoured us.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutakwenda kujifunza mambo matatu tu.
We'll only touch on three things.
Tutajifunza sababu kuu tatu tu ya kumshukuru.
We'll learn about three great reasons to thank God.
Kama si Bwana kuwa upande wetu.
If it was not the Lord, if the Lord had not been on our side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kuangalia kupitia neno hili.
In this book, we'll learn
Daudi alitaka wana wa Israeli,
David wanted the Israelites,
ama Mungu anataka
or God wants us as the church of Kuomba,
sisi kanisa la kuomba, hata na watu wanayetufuatilia, tukumbuke wema wa Mungu.
even those who are following us, to remember the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tukumbuke wema wa Mungu.
To remember the goodness of God.
Hiyo ndiyo pointi yetu ya kwanza.
This is our first point.
Sababu ya kwanza, kama si Bwana kuwa upande wako,
The first reason, if the Lord had not been on our side,
tungekuwa wapi?
where would we be?
Kumbuka wema wa Bwana.
Remember the goodness of God.
Ni kukumbuka wema wa Bwana, kumshukuru Mungu na kushuhudia matendo yake makubwa
You must remember the goodness of God. To give gratitude
ni kukumbuka wema wa Bwana.
is to remember the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunapokumbuka wema wa Bwana,
Because when we remember the goodness of God,
tunakwenda kutangaza matendo yake makubwa.
we proclaim the goodness of God.
Maana mwaka huyu uliopita
For this past year,
tulipita kwenye magonjwa,
we went through illness.
tulipita katika maajali ya magari, majaribu mbalimbali, kuvunjika moyo na shida za hapa na pale.
We went through car accidents, through various trials, discouragement, and many problems here and there.
Lakini leo tuko hai, tumesimama, bado tuna pumzi ya uhai.
But today we are alive. We are standing and still have breath.
Huo ni wema wa Mungu.
This is the goodness of God.
Lazima tuseme kama si Bwana kusimama, kama si Bwana kutuponya, kama si Bwana kuingilia kati, hakika adui angenimeza, hakika magonjwa yangenibeba.
We must say, if it was not for the Lord to stand, had the Lord not healed us, had the Lord not stood beside us, surely the enemy would have swallowed us. Surely illness would have taken us.
Lakini kwa sababu ya Bwana alisimama upande wangu, leo tuko hai.
But because of God, He stood beside us. Today we are alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia jirani yako, mwambie kama si Bwana
Look at your neighbor and said, had it not been the Lord
kusimama upande wako,
to be on our side,
hakika ungekuwa wapi?
truly where would we be?
Angalia jirani yako, mwambie Bwana Yesu asifiwe.
Look at your neighbor.
Bwana Yesu asifiwe. Najua mpendwa, kila mtu anajua mahali Mungu alimtoa katika mwaka huu.
I know, beloved, that every person knows where God brought them in this year.
Haleluya.
Amen.
Maana haikuwa rahisi.
For it was not easy.
Kila mtu ana ushuhuda chungu mzima.
Everyone has a testimony.
Lakini kama si Bwana,
But if it was not the Lord,
hakika tungeangamia.
truly we would have perished.
Kama si Bwana,
If the Lord had not been on our side, the church would have perished.
kanisa lingeangamia. Kama si Bwana, watumishi hawange survive.
If it wasn't for the Lord, the servants of God would not survive.
Kama si Bwana, Wakristo wa kuomba wange survive.
Had it not been for the Lord, the Christians of Kuomba wouldn't survive.
Maana vita ilikuwa ni kubwa, lakini tunavuka kwa neema ya Mungu.
For the war was a lot, but we crossed by the grace of God.
Kama si Bwana kuwa upande wetu, hakika adui shetani angeshangilia.
If the Lord had not been on our side, surely the enemy would have rejoiced.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakumbuka wema wa Bwana.
We remember the goodness of God.
Ndio kwa maana utakuja kusimama, unasifu Mungu, unatangaza matendo, kwa sababu unakumbuka wema wa Bwana.
That's why you'll come and stand and praise God and proclaim his goodness, for you remember the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahesabu mema wa Bwana.
We count the goodness of God.
Haleluya. Kama si Bwana, Israeli na iseme sasa.
Amen.
Kama si Bwana kukutuvusha,
If the Lord had not crossed us over,
ni nani angekuvusha?
who would have crossed you over?
Yaani mpendwa, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu.
Beloved, we have every reason to praise God.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
We have every reason to thank God, along with issues, along with problems.
Pamoja na matatizo, pamoja na shida, lakini Bwana alisimama upande wako.
But God stood on our side.
Una kila sababu ya kumtukuza Mungu.
You have every reason to praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapokumbuka wema wa Bwana, tunaonesha unyenyekevu
When we remember the goodness of God, we show humility
mbele za Bwana.
before God.
Tunamwambia Bwana,
We tell God,
isingekuwa nguvu zako hatungeenda.
if it was not by your strength, I wouldn't have gone.
Sio kwa nguvu zetu bali ni za kwako Bwana.
It is not by my strength, but by your strength.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Sababu ya pili, kama si Bwana kusimama upande wetu.
The second reason, had it not been the Lord standing beside us,
Sababu ya pili, kumwaibisha shetani.
is to shame the devil.
Kumwaibisha shetani.
To shame the devil.
Maandiko yanasema basi wangalitumeza hai.
Scripture says, then they would have swallowed us alive.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu hasira yao iliwaka juu yetu.
Because their anger flared against us.
Lakini tunapomshukuru Mungu,
But when we thank God,
tunamfedhehesha shetani.
we put the devil to shame.
Tunamfedhehesha shetani.
We put the devil to shame.
Biblia inasema katika Zaburi ya
In Psalms 118:13, the Bible says,
118:13, inasema walinisukuma
you pushed me back hard so that I was falling,
sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia.
but the Lord helped me.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu,
Beloved,
kuna watu ambao shetani anawatumia kama ibilisi.
there are people that Satan uses.
Kuna vitu ambao shetani anavitumia kwa sababu ya kukusukuma ili upate kuanguka.
There are things that Satan uses to push you down.
Na katika mwaka huyu ulikuwa mwaka ambao ulisukumwa sana ili upate kuanguka.
And this year you were pushed down so you could fall.
Adui shetani aliinuka kwa hasira ili apate kukuangamiza.
The devil rose up in anger to devour you.
Hata akatumia watu kwa ajili ya kukufinyilia ili upate kuangamia.
Even used people to trample on you so you can perish.
Lakini Mungu alikusaidia.
But God helped you.
Ndio kwa maana sisi wamoja tunaishi leo, kwa sababu kama si Bwana kuwa upande wetu.
That is why some of us are alive, for if the Lord had not been on our side.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho
In the spiritual realm,
kuna vita vikali ambapo viko vinafanyika.
there is a great war happening.
Na hivyo vita vinakwenda kujionekana kwa wazi,
And that war manifests itself
kwa sababu Mungu wetu ni roho
because our God is spirit and the devil is spirit.
na shetani ni roho, na vyote viumbe vinatumika na watu.
And all the beings that operate with people.
Daudi anasema kwamba watu walinisukuma, walitamani nianguke, lakini Bwana kanisaidia.
David says, they pushed me back, desiring for me to fall. But the Lord helped me.
Mpendwa, katika mwaka uliopita kuna watu walikusukuma wakasema huyu hastahili kuishi katika mwaka huu, wakatuma na magonjwa, wakakunenea vibaya, wakatambikia wengine, licha yao uangamie, licha yao upotee.
Beloved, in the last year, there were people who pushed you and said, this one is unworthy to live in the next year, and even sent sickness, and even spoke bad about you, and even brought curses. And their purpose was your demise. Their purpose was your loss.
Wengine wakawaka kama vile simba, wakatamani usionekane.
And others roar like lions, wanting you to not be seen.
Lakini kama Si Bwana kukusaidia, kama si Bwana kukusaidia, adui angekumaliza, adui angekumaliza.
But had it not been for the Lord to help you, had the Lord not helped you, the devil would have finished you. The devil would have finished you.
Lakini kwa sababu Mungu alikusaidia, una kila sababu ya kumwaibisha shetani.
But because God helped you, you have every reason to put the devil to shame.
Una kila sababu ya kumwaibisha shetani.
You have every reason to shame the devil.
Kuna wengine hata walifanya vikao kwa ajili yako uangamie, wengine wakasemezana, unaona hiyo kazi hastahili kuwa na hiyo kazi, unaona ile position yako nayo hastahili kuwa mahali pale.
The others even made meetings in order for you to perish. And others spoke to each other and say, you see that work? They're not worthy to have that job. You see that position they have? They don't deserve it.
Wakafunga na nyuso zao, wakafunga na mangumi, wakatambikia, lakini Bwana alikusaidia.
They even close their face and they even attacked things and spoke things. But God helped you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unaposimama kumshukuru Mungu, unaaibisha shetani.
Therefore, when you stand to thank God, you shame the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwambia shetani, ulipanga nyama kwa ajili yangu, ukanisukuma sana kwa magonjwa, lakini leo nimevuka.
You tell the devil, you planned things against me and you pushed me through sickness. But today I have crossed.
Ulichimba shimo shetani, lakini Mungu hakuruhusu nitumbukie katika hilo shimo.
You planted a hole, but God didn't allow me to fall in the pit.
Ni wakati wa kuproclaim, kumwaibisha shetani, kutangaza vita vya kiroho, kutangaza kama si Bwana kwa upande wangu, adui kweli angenimaliza.
It's time to proclaim, to shame the devil, proclaim a spiritual warfare, to proclaim had not the Lord been on your side, the devil would have swallowed you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Mpigie Yesu makofi kama umenielewa.
Clap for Jesus.
Haleluya. Haleluya. Kwa maana Daudi anasema walinisukuma, walinisukuma, lakini Bwana ulinisaidia, sikuanguka.
That's what David says. They pushed me down. They pushed me down. But the Lord helped me. I did not fall.
Una sababu ya kumtukuza Mungu.
You have a reason to thank God.
Una sababu ya kusimama kusema makubwa ya Mungu.
You have a reason to stand and speak of the goodness of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nakwambia mpendwa, sio kila unayecheka naye ndiye anayefurahia jinsi ulivyo.
I tell you, beloved, not everyone who laughs with you rejoices over how you are.
Kuna wengine wanacheka nawe lakini moyo unauma.
There are others who laugh with you, but their heart aches.
Ulikutana na watu kama hao, hata kazini kwako ulikutana nao.
You met people like this. Even at your job, you've met them.
Wengine walikufinyilia wakataka wewe usirudie kazini, lakini Mungu akasimama.
And others didn't want you to return to work. But God stood.
Leo ukamaliza kazi, ukamaliza mwaka.
And today you finished work. You finished the year.
Una kila sababu ya kumshangilia Jehova, una kila sababu ya kumtukuza Jehova.
You have every reason to praise God. You have every reason to praise God.
Nisikie makofi ya watu wenye kuokoka mahali hapa, ambao wanaleta sifa mbele za Bwana ya kusema kama si Bwana adui angenimaliza.
Let me hear claps of those who are saved in this place. Those who bring praises to God. To say that had not been the Lord, the devil would have devoured you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Hata katika ndoa kuna watu wanasema hakustahili kuolewa na bwana yule, hakustahili kuwa katika ndoa hiyo, hakustahili kuwa na watoto wale, hakustahili kuwa hivyo.
Even in marriage, there are people who say that you didn't deserve your husband, or you didn't deserve to be in that marriage, or don't deserve your kids, or didn't deserve what you have.
Kuna watu wanatumiwa na shetani na wanatumia kauli mbaya kwa ajili uangamie, wanakusukuma kwa ajili uangamie, lakini kama si Bwana, Israeli niseme sasa.
There are others who are used by the devil, and they use bad things to devour you. They push you so you can perish. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana ametuvusha.
God crossed us over.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Ndio kwa maana
That is why
anasema Daudi, waliandaa meza, Mungu umeandaa meza mbele ya maadui zangu.
David said, you prepare a table in the midst of my enemy.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaposema wameandaa meza mbele ya maadui zangu, ina maana katika position yako, iwe position ya kazi, iwe position ya kitu gani Mungu amekupa, lazima kuonekane adui ambao watakusukuma.
When he says you prepare a table in the presence of my enemy, it means that in your position, whether it is at work, whatever position God has given you, there will be enemies that will push you.
Licha yao uanguke, licha yao waseme kwamba tulisemaka hata biweza, tulisemaka ule ndoa haitaimaliza, tulisemaka yeye ndio hivyo.
They will want to make you to fall. And they want to say that we said that they won't do it. Saying that we knew that they won't finish marriage.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Sikiliza mpendwa, Mungu akikupa nafasi, Mungu akikupa nafasi na anaweka na maadui pembeni ili upate kusimama, ili upate kumwaibisha shetani, useme kama si Bwana hakika singeweza kuikala mahali hapa.
Listen, beloved. If God gives you something, if God gives you a position, He also situates enemies so that you can stand, so that you can shame the devil and say, had it not been the Lord, truly I wouldn't stand where I am.
Kama si Bwana hakika singeweza kuikala mahali hapa.
Had it not been the Lord, I wouldn't stand where I am.
Kama si Bwana hakika singekazania kwenda kazini.
Had it not been the Lord, I wouldn't continue going to work.
Maana yule team leader alinisukuma, yule supervisor alinisukuma, yule mwenzangu wa kazi alinisukuma.
For the team leader pushed me. The supervisor pushed me. My friend at work pushed me.
Lakini kama si Bwana kusimama, kama kazi hiyo ningepokonywa.
But had it not been for the Lord to stand, this work I wouldn't have done it.
Lakini Mungu alisimama upande wangu.
But God stood by my side.
Kama si Bwana kusimama upande wangu, hii magonjwa ingenimaliza.
Had it not been for the Lord to stand beside me, the sickness would have taken me.
Kama si Bwana kusimama upande wangu, daktari alitabiri vibaya kwa ajili yangu, lakini Mungu kaniponya.
Had it not been for the Lord, the doctor spoke bad about me, but the Lord healed me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Una sababu ya kumwaibisha shetani.
You have a reason to shame the devil.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mpiganie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Haleluya. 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 Kama si Bwana kuwa upande wetu, ni nani angetusimama?
Had the Lord not been by your side, who would have stood beside us?
Adui wangetumaliza, maana waliinuka juu yetu ili wapate kutumeza.
The devil would have devoured us. For they stood against us so they can devour us.
Haleluya.
Amen.
Walichomoa makucha kama simba ili wapate kutuangusha, lakini tukasimama.
They lifted their nails like a lion so they can cause us to fall. But we stood.
Ndio kwa maana leo uko mahali pale, mpigie Yesu makofi na ujipigie makofi kwa jina la Yesu wa Nazareti.
That is why today you are where you are. Clap for Jesus and clap for yourself. Amen.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu yu hai. Na ya mwisho kabisa tunakwenda kumaliza.
And lastly, we'll conclude with this.
Tunapomtukuza Mungu na kumshukuru,
When we give gratitude to God,
tunakuza imani yetu.
we are building our faith.
Ndio kwa maana maandiko yanasema kama si Bwana.
That's why scripture said, if the Lord had not been on our side.
Haleluya. Shukurani inajenga imani.
Thanksgiving strengthens faith.
Haleluya.
Amen.
Shukurani inajenga imani, mpendwa.
Thanksgiving builds faith.
Ukimshukuru Mungu kwa yaliyopita, unatangaza matendo makubwa.
When you thank God for what passed, you proclaim the goodness of God,
Ina maana unaamini kwa yajayo
meaning that you are believing in what is to come.
na yale unaamini kwamba yale Mungu alinipitisha jana akaniokoa na leo ananifikisha hata ninakokwenda Mungu atakwenda kunisaidia.
You are believing that what God did yesterday and He saved me. Today He's brought me here. Even where I'm going, the Lord will help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuza imani yako.
It builds your faith.
Unatangaza imani.
You proclaim faith.
Pale Mungu alinitoa, hakika singeweza kupita.
Where God brought you, truly I wouldn't have crossed.
Hakika singeweza kutambuka.
Truly I wouldn't have crossed.
Maana kile ambapo daktari alisema juu yangu singeweza kuvuka.
For what the doctor said concerning me, I wouldn't have passed.
Lakini Mungu amenivusha.
But the Lord crossed me over.
Na leo ninaishi.
And today I am alive.
Na ninakokwenda Mungu atakwenda kunisaidia.
And wherever I'm headed, the Lord will help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Inakuza imani yako.
It builds your faith.
Inajenga imani yako.
It builds faith.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe.
Praise the Lord.
Leo Bwana ametuvusha.
Today the Lord has crossed us over.
Haleluya. Ni neema ya Mungu.
It is the grace of God.
Haleluya.
Amen.
Sababu ya tatu tunasema inakuza imani yetu.
The third reason we said it builds our faith.
Moyo unayemshukuru Mungu na kumtukuza
Our hearts of gratitude and thanksgiving
unatangaza ushindi
proclaims victory and life over your life, because you remember that the Lord brought me from yesterday, and today I have God, and wherever I go, the Lord will also help me.
na uzima juu ya maisha yako. Maana unakumbuka kwamba Bwana alinivusha jana na leo niko na Bwana na ninakokwenda Bwana atanivusha. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unahesabu mibaraka.
You count the blessings and you say, God, how you brought me yesterday, and today what I'm going through is not greater than what happened yesterday.
Unasema Bwana, kile ulinivusha jana, hiki ambacho ninapita leo akishindi kile cha jana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakishinde kile cha jana.
It's not greater than yesterday.
Cha jana kilikuwa kikubwa kupita hiki, lakini Mungu ulinivusha.
Yesterday was bigger than today. But God, you crossed me.
Hiki tena nakuachia.
And this one I leave it to you.
Navuka na wewe, naenda mbele kwenye baraka zangu, kwa sababu ulinipitisha jana, ilikuwa makubwa kupita haya, lakini Bwana ulinivusha.
And I will go through it with you. My blessings. Because you helped me yesterday. And what you helped me with was greater.
Kwa hii ambayo ninaona leo ni madogo kwako, e Bwana.
But God, you helped me. And what I see today is so small for you.
Mimi navuka na baraka zangu, navuka na baraka zangu katika jina la Yesu Kristo.
I will cross over with my blessings. I will pass through with my blessings. In Jesus' name.
Si Bwana kwa upande wako.
Had the Lord not been on our side.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mtu wa Mungu, tunapomshukuru Mungu na kumtukuza,
Beloved, when we thank God and praise Him,
tunatangaza kwa ujasiri
we proclaim with boldness our hope.
tumaini letu. Tunaondoa hofu kwa kumwamini Mungu.
We remove fear in believing in God.
Tunaondoa wasiwasi na kuwa na ujasiri.
We remove doubt and we have boldness.
Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapoangalia mtu wa Mungu,
When the devil looks at a person of God,
unapopitia shida
when he sees you going through trials,
na anaona unamshukuru Mungu, unatangaza matendo yake hadharani, shetani huwa anaogopa.
and he sees that you give gratitude to God, you proclaim his victories, the devil begins to fear.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema katika Waebrania 11:6,
For the Bible says in Hebrews,
11:6, pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
without faith, we cannot please God.
Haleluya.
Amen.
Hatuishi kwa kuona, tunaishi kwa imani.
We don't live by sight, but we live by faith.
Na tunapokumbuka jana, tunasema Mungu ulituvusha hiki na hiki tunaopitia, Mungu tunajua tutavuka tu.
When we remember yesterday, we say, God, you crossed me. And what I'm going through today, I know that you will bring me through it.
Hapo unatangaza imani.
There you proclaim faith.
Hapo unatangaza imani.
You proclaim faith.
Unatangaza uko na Mungu mkubwa.
You proclaim that you carry a big God.
Unatangaza uko na Yahweh, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niko niliko, ndio ambaye unambeba.
You proclaim that you have Yahweh, Alpha and Omega, the beginning and the end, the great I am. That's the one you carry.
Unatangaza imani.
You proclaim faith, and you say that had the Lord not helped me, had the Lord not stood, truly the enemy would have devoured me.
Unasema kwamba kama si Bwana kunivusha, kama si Bwana kusimama, hakika adui wangenimaliza. Natangaza kwa imani, sitakufa, nitaishi, nitashuhudia makubwa ya Bwana.
I proclaim by faith, I will not die, I will live and proclaim the goodness of God.
Natangaza kwa imani, Mungu uliyenivusha jana ndiye unayekuwa na mimi leo, na mahali ninakwenda uko na mimi, katika jina la Yesu Kristo.
I proclaim by faith, the God who brought me through yesterday will bring me through today and wherever I'm going, in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Clap for Jesus.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu shukurani
Because thanksgiving
ni funguo ya malango ya baraka
opens the doors of blessings.
na ni udhihirisho wa Mungu kwetu.
And it is the manifestation of God to us.
Tunapomshukuru Mungu, tunapomtukuza Mungu, Mungu anakwenda kuchukua yale maneno.
When we show gratitude, when we praise God, God takes those words.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa masifa.
For our God is the God of praises.
Mimi namuitaka huyu wa kumbingu ni baba wa masifa.
I call him the God of praises.
Maana yeye anasema kwamba mimi simupe mtu sifa zangu.
For he says that I give no glory to anyone else.
Mimi Mungu ni Mungu mwenye wivu.
I am a jealous God.
Siwezi kushare na yoyote sifa zangu.
I cannot share my glory with anyone else.
Wakati unapomshukuru Mungu, maana kumshukuru kuna mtukuza, kumshukuru kuna kumsifu.
So when you thank God, because showing gratitude praises him. Showing gratitude shows praise.
Yeye Mungu mkuu wa masifa, yeye anayekalia kiti cha sifa, anashukuru, anafurahi.
The God of praise, he dwells on the throne of what praise. He rejoices when you say, Father, had it not been for you.
Unaposema Baba, kama si wewe, Mungu anafurahi. Na anapofurahi anakwenda kutenda.
Amen. And when he rejoices, he answers, because he says
Maana anasema kwamba aseme kwa kumshukuru tu, na mimi Mungu nitashughulika.
that in gratitude and thanksgiving, I, God, will tend to it.
Nitashughulika na mambo yenu.
I, God, will tend to your troubles.
Unapomshukuru Mungu, Bwana anashughulika na ya kwako.
When you show gratitude to God, God tends to your needs.
Bwana anashughulika na ya kwako.
God tends to your needs.
Maana yeye ukimupa sifa, yeye anatenka, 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 anatenka hali alipo, anatingiza, anatingizika.
Because when you give him praise, he begins to move where he is. And he's shaken where he is.
Na anapotingizika, nakwambia na huko unapata uzima.
And when he's shaken, I tell you, you receive life.
Kama ni ugonjwa umepona.
If it's sickness, you are healed.
Ndugu mpendwa, acha nikwambie, hatukuja kumtukuza Mungu, hatuende mbele za Bwana kwa ajili ya kupeleka mahitaji yetu, lakini tunakuja mbele za Bwana kwa ajili ya kumsifu, kumshukuru, kutangaza matendo yake makubwa, na yeye Mungu anashughulika na Na yeye Mungu anashughulika na yetu.
Beloved, let me tell you, we don't come to praise God. We don't go before God just to bring our request. But we go before God to praise and to worship him, to proclaim the goodness of God. And God tends to our needs. And God tends to our needs.
Ndio kwa maana Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo, wanyofu wa moyo, wanyenyekevu wa moyo, wanastahili kumpigia Bwana vigelegele na kutangaza matendo yake makubwa.
That's why the Bible says, praises belongs. Amen. Amen. The broken of heart, they must worship God and proclaim the goodness of God.
Nisikie makofi ya watu wa Mungu ambao wanatangaza matendo makubwa ya Bwana.
Let me hear the claps of people of God who proclaim the goodness of God.
Wanasema si kama si Bwana, hakika adui angenimaliza.
They said it had not been for the Lord, the devil would have devoured me.
Hakika adui angenimaliza.
The devil would have devoured me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama si Bwana, adui wangenimaliza.
Had it not been for the Lord, the devil would have devoured me.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana haikuwa rahisi.
For it was not easy.
Haikuwa rahisi.
It wasn't easy.
Moyo wako una shuhuda.
Your heart can testify.
Moyo wako una ushuhuda.
Your heart has a testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. There were many people, I tell you, who wanted you to fall, who wished for your demise. Amen.
Iwe.
Amen.
Bwana
Amen. Amen.
alitamani wangu.
Who wished for your demise. But by the power of God, you standing. Amen.
Kwa nguvu ya Bwana ukasimama.
By the power of God, you stood.
Ndio kwa maana leo unaishi.
That is why today you live.
Ndio kwa maana leo uko mahali hapa.
That's why today you are in this place.
Mtu wa Mungu una kila sababu ya kumshukuru Mungu.
You have every reason, beloved, to thank God.
Na unapomshukuru Mungu na unaleta na sadaka yako mbele za Bwana, ile sadaka unafanya kashe, unafanya kashe, unapiga muhuri, unapiga muhuri.
And when you thank God, you bring your offerings before God. That offering you are making. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unapiga sinyatire kwa sababu Mungu akitenda hataangalia pale kwenye muhuri wako.
Amen. Because when God answers, he will look at where your offering is.
Anasema mwanangu halikumbuka matendo yangu makubwa.
He says, my child, remember my goodness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, leo ni siku ya kumshukuru Mungu.
Beloved, today is a day to show gratitude to God.
Tumekumbuka wema wa Mungu.
Remember the goodness of God.
Ndiyo sababu kuu ya kumshukuru Mungu.
That's the great reason to thank God.
Tumeaibisha shetani na mambo yake yote.
We put the enemy to shame
Na tumekuza imani yetu.
and we strengthen our faith.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet.
Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet.
Tutakwenda kusema sote, kama si Bwana, kama si Bwana kuwa upande wetu,
We'll all say, had it not been for the Lord, had it not been for the Lord to be on our side, had the Lord not been on our side, truly the devil would have devoured us.
kama si Bwana kuwa upande wetu leo, hakika adui wangetumaliza. Hakika adui wangetumaliza.
Truly the enemy would have swallowed us.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali nimefika, nimeona wema wako. Na sasa ninasema Yesu ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.